Bwana, watani wa jadi ninao hapa baada ya mechi kumalizika 0-0. Nianze na shabiki wa Simba na maoni gani yeye ya kuzungumza hapa, lakini pia yuko na mwenzake shabiki wa Yanga, ndugu yangu.
Mwache anze yeye kwa sababu mwenyeji.
Sababu mwenyeji. Sio tuanze na mwenyeji. Mwenyeji nyumbani mnapata sare ya bila kufungana. Una maneno gani ya kufunga kwenye mechi hii ambayo imechezwa leo?
Kusema kweli tumepoteza. Tumepoteza katika mechi itakiwa tuondoke na point 3. Na tumepoteza kwa sababu ya makosa ya hesabu za kikosi. Haiwezekani timu kama ya Yanga yenye quality player kama kina Bangala, Aucho, Saidi, Mayele. Kusema kweli wachezaji wamecheza vizuri, tunawapongeza, lakini kwenye swala la hesabu hapo tumeteleza. Hesabu ya Nkane hakuhitajika, ilikuwa inahitajika. Mimi naongea kama tuma message. Message ya Nkane ilikuwa inahitajika, message ya Faridi Morocco nje. Baada ya Faridi kuingia angetakiwa kikosi kiache kitulie. Kwa sababu kiangalia baada ya Nkane kuingia hapo ndo tumeanza timu kulemewa. Hussein Shabalala anapanda kama vile ana shida. Hapo ndo tuanza kuteleza. Alivyokuja kuwa kabisa akamtoa Feitoto ndo akameua. Kweli acha watambe mjini, wana haki ya kutamba kwa sababu kutoka draw na kikosi cha Yanga sasa hivi ni kama vile umetoka na ushindi wa point 3. Huyu ni mtani wangu, anaijua Yanga vizuri. Yaani mlorongo wa mechi za Yanga anazijua. Kutoka draw, ikumbuke kwamba hata draw ya kwanza ile tuliotoka nayo mwanzo walishangilia hivi. Haishangazi wala haitupi surprise, ni kitu ambacho tumezoea. Simba kutoka draw na Yanga wanamshukuru Mungu, ni sawa kama vile wametoka na point 3.
Nimesikia mashabiki wa Simba wanasema kwamba refa kama mwisho mwisho amefanya mbeleko hivi kidogo hivi.
Kuhusu mbeleko mimi siwezi kuongea chochote kwa sababu gani, mpira ni mchezo wa makosa. Mimi kwa uwanjani naangalia kwa macho, sijaona penalti. Kama wameiona wangeweka wao, lakini mimi nahisi refa ameaminiwa na upande zote mbili. Ndio maana hajaweka penalti kwa sababu haikuwa penalti. Ingekuwa penalti ingewekwa. Labda wao wanaweza kasema penalti wakarudia mchezo akaweka penalti. Ila mimi sijaiona kuhusu penalti.
Ndugu yangu, una neno gani la kusema?
Kwa upande wangu mimi namlaumu kwanza refari. Refari kawabeba sana. Hawa wenzetu hawa si watoto wa kike hawa, kina mama yoyo. Ndo zao kazi yao kuvaa shanga basi. Sasa hawajui mpira. Kama kweli una kikosi kipana sawa, au niseme na wachezaji wazuri sawa. Mayele sio mchezaji mzuri huyo, hamna kitu. Inonga si umemwona huyo balaa huyo. Hawana timu. Yani basi tu. Yani tuseme kwamba msimu huu labda kama hata kama wakipata ubingwa ni kwa ajili ya marefari. Basi. Yani ndio hicho. Muulize swali yeye.
Ya, sisi watu wa Yanga tuna pressure, tushazoea sare. Simba hatuna wasiwasi nayo. Sare sisi hata kama ameshangilia sisi tuna faida nayo. Sisi ubingwa tayari, yani hapa tumemaliza kazi. Dharau iliyokuwa tunakataa sisi kwamba angetufunga kelele ngong'ongo, hata watu wa kubeti leo.
Kelele za draw unaziona point 3.
Leo kubeti kwenye kubeti leo Simba kapewa pointi 4, si pointi 2, wa kimataifa kapewa pointi 4. Sisi tuko juu kuliko Simba, yani hawatuzidi chochote.
Yes.
Kama unabisha nenda kwenye pre bet kwenye simu angalia kwamba sisi tunajulikana huko juu, hao wanajulikana, lakini na Yanga sisi wakubwa. Ukitaka ujue kwamba wa kubeti mimi kampuni ya kubeti duniani Simba kapewa pointi 4, mimi nimepewa 1.30, kwamba mimi ndio kila kitu.
Wapi? Wapi inajulikana mwandishi? Ongea basi kwa kituo, sio unalopoka. Ujue
Kwa hiyo hawa hawawezi, hawa watu watambe wa kimataifa, lakini sisi kwa sababu Mwindi anabetisha huko tokea huyu, mimi hana shida, au sio?
Mama Yoyo.
Poa, inakuwaje mzee?
Bwana, mtetemo haujatetemwa, lakini pia mmetoka sare dhidi ya watani wenu wa jadi Simba. Unazungumzaje kwamba mchezo na ulikuwa katika hali gani?
Kiukweli mashabiki wa Yanga tumeumizwa sana, timu nzima, wachezaji na benchi la ufundi. Tumeumia kwa kweli kwa sababu tumetoa suluhu na timu mbovu, timu yenye wachezaji wazee, timu ambayo kiwango chake ni kidogo sana, kiwango duni, timu ambayo tunaimudu. Tumeweza kupata suluhu ambayo kiukweli imetuumiza, ila sio lengo letu. Lengo letu sisi ni kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo hatujapoteza kitu chochote, tunaongoza kwa gap la pointi 13. Hii sio mbaya na tuna uhakika kabisa sisi tunakwenda kuchukua NBC Premier League. Kwa hiyo tumeumia kwa kiasi chake kwa sababu tumetoka suluhu na timu mbovu ya kawaida.
Kwamba Simba ni timu mbovu ya kawaida, imefika katika hatua ya robo finali ya michuano ya CAF, lakini bado mnasema ni timu Ya kawaida. Kivipi?
Kakutana na timu gani? Huyo Simba kakutana na timu gani?
Orlando.
Orlando anakutana na Yanga anapigwa 3 ule. Kwa Mkapa anakula 6 ule. Kama huyu si ndo mbabe wake alimfunga hapa. Mbona leo hajafurukuta? Kwa mbavuni yule ambaye aliwasumbua hapa Orlando nani Bernard Morrison, tumempa kijana mmoja wa Kiluguru mdogo tu, Kibwana Shomari mapafu ya mbwa. Tumemkabidhi bwana huyo. Mbona kakimbia dakika 5 tu kachoma moto, kaenda upande mwingine, kaja Chama. Dakika 6 kakimbia. Kaja Sako, dakika 7 kakimbia. Kaja nani huyu Kibu Dennis. Kacheza leo ana viatu kwa ajili ya Morrison. Kwa ajili ya nani huyu? Kibwana Shomari, hatari yule. Umeona? Kwa hiyo Yanga imekamilika kila idara. Kwa hiyo tuna watu wa kuani, tuna watu wengi kwamba Yasini tunaweza tukamtuma kafanye kazi hii, anaenda kuifanya kama alivyoambiwa. Huyu nani Kibwana naye ndio hivyo. Yaani sasa hivi Yanga jezi zinamwagwa. Goli lile kule uwanja wa mazoezi. Alafu watu wanafanya kukimbilia, atakayewahi ndo anacheza. Ndio Yanga sasa hivi.
Yoyote atakayecheza nyinyi kwenu,
Yoyote atakayeanza, wote wazuri. Sio kama wenzetu unga unga mwana, timu ya kawaida, timu wachezaji wamezeeka. Nao Simba na washauri wabadilishe wachezaji. Hizi aibu wanazozipata kwa kina Polisi, aibu wanazozipata kwa kina Mbeya City, aibu wanazozipata kwa kina Kagera Sugar hazitokwisha. Sisi tulitulia miaka michache sana tukatengeneza timu yetu ambayo tulikubaliana tunatengeneza timu ambayo haitafungwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kiujumla. Tumeipata. Hii timu ikienda Champions League, ndugu yangu, hakuna mtu anaingiza goli kwa Yanga kuna dadadeki.
Okay,
Hapa poa poa.
Fresh baba, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida leo Mayele hajatetema, wananchi hamjatetema. Shida iko wapi?
Mayele hajatetema, wananchi hatujatetema, lakini kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, alhamdulillah, nikasema hivyo. Lakini yote kwa yote tunasema hivi, Yanga bado ni timu bora, hata kama wao wanajiita kimataifa. Wa kimataifa wenyewe wako wapi? Wamefanya nini? Target hata moja, shoot on target hata moja. Hivi kweli wanajiita kimataifa? Unasema mimi wao wa kimataifa, wa kimataifa. Wa kimataifa gani? Hebu niambie bro, useme tu ukweli. Sawa bwana, sisi bado Yanga tunasema hivi, tutaendelea kupambana mechi zetu zote zilizobaki, tuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa pasipo kupoteza mechi yoyote, tuweke historia. Sawa bwana. Kwa hivyo tunachokisema hivi, tunawaomba viongozi wetu wa Yanga waendelee kuwasihi wachezaji wetu washikamane, wapambane, watuonyeshe kitu, kwa sababu mechi ya leo tulijipanga kuchukua pointi 3, lakini kama unavyojua tena dabi ni dabi. Sababu dakika 90 zimeamua, tumechukua pointi 1 na wao wamechukua pointi 1, sio mbaya. Tunajipanga mechi ijayo wapi? Kwa Mwasa Bwire. Na Mwasa Bwire tunampa salamu zake. Asione leo tumetoka sare akajiona kwamba yeye ndio yeye, kwamba Yanga ni mbovu. Yanga sio mbovu kakangu. Kutoka kwa sare leo sio kwamba Yanga ni mbovu. Sema Simba wana bahati. Huyo mganga ambaye walompata leo, yani wasimwachie. Huyo mganga walompata leo wasimwachie. Ila ninachowaomba Simba kokote waliko na viongozi wao pamoja na Ahmed Ally washinde mechi ya Pamba, tukutane tena nusu finali kombe la FA Azam Federation Cup. Nadhani umenipata brother zangu.
Okay, shukrani sana.
Haya.